Bwana, si nimeweka hapa ili nibadilishe, mkarudisha hapa.
Ah, haya bana, maana nyinyi naona visa. Sasa sikiza nikwambie, tuachane na hayo.
Sawa.
Yule mshikaji wangu yule nilikuwa namdai 400,000, amenitumia ile hela.
Wow.
Yaani kanitumia hela yote. Yaani kuonesha kabisa kwamba yupo serious, katuma 460,000 na ya kutolea. Eh. Sasa mimi nikawaza kwamba unajua hela bwana huwa haitunziki.
Hela haitunziki kabisa, haiwezi kukaa ndani.
Ehe. Maana tukasema kwamba hiyo hela tuiweke ndani ikae tu. Mwisho wa siku linatokea bonge la janga linaondoka na hela yetu. Sasa mimi nikawa nawaza hivi kwamba kwa nini hiyo hela tusichukue tukaenda kununua baadhi ya vifaa tukaongezea hapa kwenye kanyumba ketu haka. Umeona? Kwa sababu nikiangalia bado kuna hatua ndefu sana, ila tukazibaziba hata pengo basi.
Tumalizie kabisa ili tuingie humu kwenye jumba likubwa, yani tunakuwa tunajiaga, yani hamna kubanana banana.
Umeona? Kwa sababu waga wananiulizaga kwamba ndugu yangu umeishiwa. Mbona pale ulipoishiwa umefika hapo hapo umeishiwa? Naambia sijaishiwa, navuta upepo kwanza.
Umeona?
Sasa upepo wenyewe ndio umekuja sasa.
Umekuja. Puliza sasa.
Ndio nataka nipulize sasa, ndio maana nikakuita.
Ili wauone.
Ndio maana nikakushirikisha sasa naye tushauriane.
Kwa hapo kabisa mume wangu, hata siwezi kukupinga kabisa.
Ndio.
Siwezi kukupinga. Hebu ungeniambia labda kwamba oh, mke wangu ile hela wametuma, oh leo ujiandae ukabadilishe nywele, nikakutoa out hapo kidogo. Japokuwa napenda vizuri vizuri, lakini hapo ningesema hapa hamna kitu. Lakini kwa kuwa umesema kwamba hapa tuongezee hata kidogo, yani at least tuweke hata milango au madirisha. Hapo kidogo naweza. Siwezi kupinga kabisa.
Kuna jamaa wangu yule wa kule kijiji gani kule kama unaelekea Mwakitolyo kule. Aliniambiaga kwamba nimtafutie matikiti. Hasa katika pita pita zangu kuna sehemu nikasikia kwamba kuna matikiti huko bondeni huko.
Sawa.
Kuna nataka niende sasa hivi nikaiangalia ile matikiti, nikiona yako vizuri nilipie, mshikaji nimtumie afu nirudi.
Basi sawa, hamna shida, wewe nenda.
Eti sawa, hamna tatizo. Mimi ngoja, lakini leo kuna kitu nimekimisi.
Kipi tena?
Unajua, okay, hamna shida. Nitakutumia message sawa?
Umeshaanza mambo yako, ila usichelewe kurudi.
Nakutumia message. Asichelewi tu, nakutumia message.
Haya, sawa.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibuni.
Maafisa. Wakausha.
Hapo inaonekana ile jamaa hela alichezei. Ona. Limejenga. Ona. Pagari hili hapo.
Na huko linamaliza kujenga.
Lina akili.
Sana.
Linamzidi yule jamaa kule hapo mtaa pili yule mzee Kongoto yule.
Amzidi.
Tunachukua mahela.
Hodi hapa mama.
Anachezea.
Karibu.
Asante. Hodi.
Karibuni.
Asante.
Dada habari.
Salama, karibu.
Habari?
Nzuri.
Asante. Samahani bwana. Mimi naitwa Nyota wa Mchongo.
Tusifike mbali, mimi ni kijana wake. Naitwa Kazi. Sawa? Hivi hebu muulize kwanza kama tumemkuta.
Samahani, mume wako tumemkuta au katoka?
Ametoka, tumepishana kidogo.
Ah, kumbe tuko sawa.
Lazima ameacha maagizo.
Maagizo yapo.
Kwani tatizo si ule ule?
Tuko sawa, taratibu ni. Hajakwambia kwamba labda atakutafuta akupe maelekezo?
Wakati anatoka ameniambia atanitumia message.
Tayari.
Tayari tumo mle mle.
Tumo mle mle.
Hatuko mle mle. Bwana, tusizunguke sana. Sisi ni wale watu tunaotoa hela.
Si hatutoi hela. Si tunatoa hela za kausha damu. Yaani mueleze ukweli.
Zaka ushabda.
Na inaonekana mako zile hela tunazompa za kausha damu. Hachezei.
Acheze.
Si unaona limejenga.
Najenga safi.
Limejenga.
Na linamalizia na safi kabisa.
Au labda kwani hujui labda kama unachukua hela za kausha damu?
Najua.
Safi. Tuko mle mle.
Tayari.
Hatuko mbali. Sasa huwa tunachukua hela kwa
Mwisho wa mwezi. Sasa kwani tarehe ngapi?
sawa.
Tarehe 27. Sasa
Sasa mama, tumekuja kuchukua hela na alituambia tunaweza tukamkuta au
tusimkute, na tutakaye mkuta ni mke wake.
mke na atatoa maelekezo, si ndio?
Hela zimo wapi? Hela zimo ndani. Sasa niseme. Sasa Uzuri tumefika tukamuuliza, amekuachia maagizo?
Akasema atamtumia.
Ameacha. Atatoa ka notification baadaye.
Sasa samahani, tupe hela.
Hela?
Nyota. Sema hela. Mwambie kabisa na kiaza, labda anajua labda ni mangalaki.
Yaani kwa mwezi huwa tunachukua shilingi 50,000.
50 tu dada. Kwa labda usianze kuwa.
Usianze kuwaza kwamba labda ni mamilioni. Kwa wiki tu ni shilingi 50,000. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kwa ajili ya kuchukua 50,000. Tuletee mama tuondoke, tunacheza na muda.
Sawa, hela ipo. Sio kwamba hela haipo, hela ipo, ila sasa shida ni kwamba siwezi kutoa hela mpaka nipate idhini ya mume wangu.
Hizi ni gani tena? Dada. Kwani kabisa yani ukituangalia huoni kabisa kama sisi ni watu wa kampuni. Nimevaa na jezi kabisa.
Sasa kwa hiyo tupe hela.
Yaani
Sijamaanisha kwamba nyie niweze, isipokuwa kwamba siwezi kutoa hela mpaka nipate idhini ya mume wangu.
ili unajua kusoma.
Najua sana.
Huoni?
Nimeona na sijamaanisha kwamba nyie niwezi, ila mpaka nipate idhini kutoka kwa mume wangu.
Angalia SMS dada. Sasa nisema nakutumia notification dada.
SMS alisema anatuma hela bado haijafika.
Sasa mtandao, sasa au ni masuala ya mtandao dada.
Dada, sasa hivi mitandao zinasumbua. Ndio maana hata TikTok dada zinatusumbua mitandao. Fanya kitu kimoja, hebu tupe hela tuondoke sisi tuna mambo ya kufanya.
Nyota, naona ana wasiwasi ni dada. Sawa. Ngoja nikusogelee kabisa atuone tukiwa hawa. Tukiwa hawa. Ila atoe na hela kabisa.
Yaani ukituangalia sisi tumekaa kiweziwezi kweli.
Tutapeli.
Jamani, sijamwambia kwamba mmekaa kiwiziwizi, isipokuwa kwamba mimi siwezi kutoa hela mpaka mume wangu anipe idhini kwamba mke wangu, kuna watu wamekuja hapo, au labda nimpigie simu tu niongee naye niambie kwamba
Sasa ukichukua tu 50,000 au basi fanya hivi. Kwa vile hayupo apunguze hata kiasi.
Basi punguza
Tusije bure atupe hata hela ya nauli.
punguza pata 10,000.
jamani, nisikilizeni na naomba mnielewe. Nimewaambia hivi, yani hela sitoi hata kama ingekuwa ni shilingi 2000 mpaka nipate ruksa kutoka kwa mume wangu. Hivi hamuelewi Kiswahili au niongee lugha gani?
Na alituambia kwamba tusipokuta namna vipi atatupa hata bufa. Bufa ipo haipo? Hakuna bufa ndani.
Sio kwamba hela haipo, hela ipo, ila siwezi kutoa mpaka aniruhusu. Sasa bufa tena inaingiaje kwenye bufa na maelewano ya hela?
Lakini mbona dada, mbona lakini unafanya hivyo? Sasa tupate hata 20,000 tu jamani twende.
Tupe basi hata 20.
Jamani, nimewaambia hivi, sio kwamba hela haipo. Hela ipo, ila siwezi kutoa hata shilingi 2000 mpaka nipate ruksa ya mume wangu. Hamuelewi lakini au?
Basi sikiliza sasa. Nisikilize nikwambie sawa. Wewe unatuona sisi tumekaa kiwezeweze.
Nakusikia.
Kwamba unashindwa kutupa hela kwamba sisi tumekaa kiwezeweze. Nimekwambia tupe hata kiasi kidogo ili tuondoke, na mume wako ndiye alituambia tuje tuchukue hela. Ila nashangaa wewe unaanza kuwa tena ni mjuaji. Ina maana unajua kuna watu kabisa ambao wanaonekana kwamba bwana huyu ni tapeli huyu. Hai, mimi na huyu mwenzangu kwa haraka haraka ukituangalia tuna utapeli gani? Na labda tungekuwa tumevichunga na tumeshakwambia kila kitu. Hebu dada, leta hela tuondoke.
Bana, nimeshakwambia mimi sitoi hela mpaka nipate ruhusa ya mume wangu. Labda kama
Ah, bwana eh. Basi hebu fanya hivi, hizo hela kula basi. Kama unaona sisi ni wezi, basi tuache na wezi wetu. Maana nakwambia tupe hela mume wako ndo kasema haya. Wewe hela unazitafuta. Unajua sisi tumehangaika kiasi gani kuzipata hizo kwenye mpaka tukampa kausha damu. Basi kula nini? Haya, kula hizo hela sasa. Kula.
nakula si za kwangu, nakula.
Kanya baturage. Ibyo bihera byawe ubona menga kwamba tugende. Kula hizo hela twende. Twende ba. Naomba maji sasa mimi. Naomba maji ya kunywa.
Nini? Ulikuwa unaomba maji, ulikuwa unaomba hela?
Jamani.
Nini? Ehe, endelea. Akupe nini?
Maji ya kunywa. Umeme kikombe chingoma.
Maji ya kunywa.
Achana na maji. Wewe ulikuwa unaomba hela, sio maji. Mdaiwa wako huyo hapo. Hemu omba hela yako.
Eti umesikia neno labda yule aliyeyeyuka.
Wewe nisikilize basi. Usilete ujinga nitakubararua sasa hivi. Hebu nikuulize swali. Mimi na wewe tuishie kukutanaga wapi? Na hizo hela tuishie kupeana sehemu gani?
Gaza! Yule aliyeyeyuka yule.
Wewe aliyeyuka nini? Kuna mtu aliyeyuka hapa?
Alikuwa aliyekuwa hapa ndiye alikuwa.
Hey. Sasa unajua, sikiza nikwambie. Yaani katika siku ambazo umekosea ni siku ya leo. Yaani leo umejichanganya pabaya. Yaani ulishaiba ukaiba, sasa leo ndo umekuja kuiba pabaya. Hivi mimi na wewe tuishie kukopeshanaga hela?
Gaza!
Nijibu basi swali nalokuuliza, mimi naishia kukopeshanaga hela mimi?
Kwani eti Shem, sema kweli wa Mungu, najua wewe unataka mbinguni ufikie mjini. Eti mimi nimekwambia mambo ya hela au yule aliyeyeyuka?
Sio wewe uliyekuwa unaomba hela kwamba bwana tumemkopesha mume wako hela, kwa hiyo inatakiwa utupe hela ya marejesho. Amesema kwamba tukikuta hayupo tutakukuta wewe. Ukasema kwamba wewe huyu huyu ukasema kwamba kama hela haipo, alisema tukikuta hela haipo nikupe sabufa, sio wewe.
Mimi marejesho nishakupaga hela lini?
Yaani yule aliyeyeyuka.
Aliyeyuka amefanyeje? Amefanyeje? Mimi nishakukopeshaga hela kwako mimi. Mimi kukopa hela mimi. Sasa waifu, hebu nisikilize kwa makini.
Nakusikia.
Unajua watu kama hawa wamekuwa ni wengi sana. Na sio mara ya kwanza kutokea tukio kama hili. Wanaendaga kwenye nyumba za watu wakikuta wanawake wanawadanganya. Mmekuwa kanituma sijui suruali yenye hela. Mwanamke maskini anaamini kabisa, anajua kwamba ni kweli mume wake ndo ameagiza wale watu waje wachukue ile pesa. Kumbe sio. Sasa ndo hawa hapa. Sasa ndugu yangu, wewe leo utalipa madeni ya wote waliowahi kufanya hilo tukio.
Kwani mimi nimefanyaje?
Ulijua ulichokifanya, unatuuliza tena sisi umefanyaje? Wewe si ulikuwa umekuja kumtapeli hapa.
Na wewe usingekuwa unatapeli.
Tufanye kwamba hujatapeli, mdaiwa wako huyo hapo, muombe hela yako.
Wewe jibu swali, jibu swali. Hayo unanidai shilingi ngapi nikulipe? Sina kuuliza unanidai shilingi ngapi nikulipe?
Hamna yule mwingine yule.
Ah, yule mwingine ndo anayenidai mimi.
Yeye ndiye aliniambia eti tuje tudai tu, anadai yule mwingine.
Nisikilize waifu. Mimi hawa hawanidai hata shilingi. Kwanza mimi hii sura, hili sura ndo ligeni. Ndio siku ya kwanza mimi naliona hili sura.
Kwanza mimi mwenyewe mpaka nikashangaa, nikasema mume wangu ameanza lini kuwa na marafiki wa design hii? Watu wanatembea na maredio, mwingine kaja sijui kavaa shati gani, mara ananiambia sijui la kampuni. Yaani mpaka nikachoka nikasema, hivi leo siku hizi mume wangu kabisa kabadilika awe na marafiki wa design hii, wenye makofia ya hivi, makoti ya hivi.
Hey, ndugu yangu wewe leo kimekulamba. Shika na kofia yako leo kimekulamba. Sasa nisikilize. Mimi wife, mimi sitaki tumpigie humu ndani. Sema na wazo. Nina wazo. Huyu nikiangalia adhabu zote zinazomstahili ni kama vile yani huyu tumpeleke kwa wale jamaa wa mafuta wale. Si unajua wanatembeaga na kidumu cha mafuta. Wakamwagie mafuta huyu. Yaani wewe upigwe fire wewe. Mbuzi mkubwa wewe.
Jamani, mwanadamu ni chomwe moto.
Twende ukachome moto kwa sababu ndo kazi, ndo faida, yani ndo malipo ya kazi unayoifanya.
Inuka juu.
Ai, ai, ai.
Yaani sikia, leo ndio mwisho wako. Yaani ndio mwanzo wako. Yaani tuseme kama ndio mwanzo wako utapeli na ndio mwisho wako.
Ai.
Hili jambo hutarudia kufanya, ni sahau. Labda tutaenda kuwatapeli malaika huko mbinguni, tapeli mkubwa wewe. Waifu, shika mkono huu. Kwanza leta na hii redio.
Erebye shika.
Redio yenyewe tunabaki. Hatuwezi kukuchoma na redio, shika. Hawezi kuchoma na redio hii. Haya, twende. Wewe leo unaenda
Ai, ai.
Yaani leo kimekulamba.
kuchoma mafuta mpumbavu mkubwa wewe. Ongoza njia. Shenzi.